AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 8 ya mwezi wa pili 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema saa 120 za Wema korokoroni Dar. Habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi inasema wabunge wa upinzani wasusia bunge kumtetea Tundu Lissu. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini katika gazeti la Jambo Leo kuna habari inayosema Wenyeviti Dar waanika vijiwe vya mihadarati. Ni habari hiyo ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini pia katika gazeti la Nipashe, walimu watangaza mgomo nchi nzima, mbunge CCM amlipua Makonda. Ni habari hizo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Habari Leo, ni gazeti hilo ambalo tutaliangalia habari yake kwa undani zaidi inasema mamia waozea gerezani, wasanii 13 kotini Dar. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, habari inasema saa 120 za Wema korokoroni Dar, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 ambapo inasema wakati wasanii 13 wakipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa nyakati tofauti na kuwekwa chini ya uangalizi, wenzao wawili Wema Sepetu na Omari Misheru wameendelea kusota rumande kwa zaidi ya saa 120. Wema na Omari ndio pekee katika kundi la wasanii waliojisalimisha katika kituo kikuu cha polisi tangu Ijumaa iliyopita kwa tuhuma za ama kwa kutumia au kuuza dawa za kulevya waliodaiwa kukutwa na vielelezo. Wakati Wema akidaiwa kukutwa na misokoto ya bangi, Omari anadaiwa kukamatwa na kete 4 za dawa za kulevya ambazo hazijafahamika. Juzi kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro alisema wasanii hao wangepelekwa mahakamani juzi pamoja na wenzao, lakini wawili hao hawakupelekwa hadi jana. Jitihada za kumpata kamanda Sirro hazikufanikiwa baada ya kutafutwa kwa simu hadi jana saa 2:45 usiku bila ya kupokea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia habari nyingine inasema wabunge wa upinzani wasusa kupinga wenzao kukamatwa, na habari hii inasema wabunge wa upinzani jana walisusia kikao cha bunge mjini Dodoma wakipinga kile walichodai ni mhimili huo wa dola kudhalilishwa na kushushiwa hadhi yake na jeshi la polisi. Tafrani hiyo iliibuka saa 10:22 alasiri baada ya naibu spika Dr. Tulia Ackson kukataa hoja mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo akitaka bunge lijadili na kuweka azimio la kadhia hiyo. Wakizungumza katika viwanja vya bunge baada ya kutoka ukumbini, wabunge hao walisema vita hiyo wataiendeleza leo asubuhi hadi kiti cha spika kitakapotoa msimamo wa kulinda hadhi ya mhimili huo. Kilichosukuma zaidi wabunge hao kutoka ni hatua ya naibu spika kuamuru askari wa bunge kumtoa mbunge wa Serengeti Chadema Marwa Roba aliyekuwa akipinga maamuzi ya kiti. Mara baada ya uamuzi wa naibu spika kukataa bunge lisijadili hoja ya Zitto na kuweka azimio, wabunge wa upinzani walionekana kupinga hatua hiyo kwa kupaza sauti zao wakiwemo Roba. Hata hivyo, wabunge wa upinzani kwa umoja wao ndipo wakaamua kutoka ukumbini na kuacha wabunge wa CCM wakiendelea na kikao hicho cha bunge cha jioni. Na kiini cha sakata hilo ni hatua ya polisi kumkamata mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu wa Chadema juzi jioni wakati akitoka bungeni, na jana ilidaiwa polisi walikuwa wakimwinda Zitto. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi nasema Tundu Lissu akwama polisi, na habari hii kwa undani zaidi nasema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema hatima ya dhamana ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anayeshikiliwa na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imo mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka DPP atakayepelekewa jalada lake. Lissu ambaye ni mwanasheria mkuu wa chama hicho kikuu cha upinzani anashikiliwa na jeshi la polisi tangu juzi jioni alipokamatwa kwenye viwanja vya bunge mjini Dodoma kwa madai ambayo kamanda polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Simon Sirro alisema ni kutokana na matamshi yake. Mbunge huyo aliyefikishwa Dar es Salaam usiku na jana alianza kuhojiwa kwa madai ya uchochezi, na akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutoka kumwona Lissu katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, Mbowe alisema Lissu alihojiwa kwa saa kadhaa na walipokwenda kwa mkuu wa upelelezi wa kanda hiyo kuulizia uwezekano wa dhamana, waliambiwa kuwa hatapewa hadi faili lake litakapopelekwa kwa DPP ambaye atatoa uamuzi wake.
Mbowe alisema Lissu ni miongoni mwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa na wa kidini ambao walizungumzia na kutahadharisha hali ya kuwepo kwa njaa, lakini serikali ilikanusha. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema mbunge wa CCM wahoji utajiri wa Makonda bungeni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Mnyati mulio wanachama kafu, waandishi wawili wa Arumeru wakamatwa na polisi waachiwa. Lakini pia walimu watishia kutangaza mgogoro mwezi ujao. Pia kesi ya Mpemba yapelekwa mahakama mafisadi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema mbunge CCM amlipua Makonda, adai 2015 alikuwa kawaida lakini sasa ana mali kufuru akiwa RC, mawaziri wabebeshwa zigo wachunguze watu wanaomfadhili. Lakini pia mambo ambayo yanahusishwa nao Makonda ni pamoja na kumiliki ghorofa Mwanza, kununua magari bei mbaya ikiwemo Lexus ya milioni 400, kumiliki viwanja kibao, kukarabati ofisi kwa milioni 400, safari gari Marekani, Dubai, Paris. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema walimu watangaza mgomo nchi nzima, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 nasema chama cha walimu Tanzania CWT kimetangaza mgogoro na serikali endapo haitalipa madai yao zaidi ya shilingi bilioni 800 kabla ya Machi mosi mwaka huu. Rais wa chama hicho Gratiani Mukoba alisema hayo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu maazimio ya Baraza la Taifa la CWT. Alisema Baraza la Taifa la CWT linatarajia kuwa serikali itatumia mwezi wa pili kulipa madeni yote ya walimu na kutatua kero zao ili kuepuka mgogoro usio wa lazima kati yake ambaye ni mwajiri wao na walimu. Alisema CWT iko tayari kwa majadiliano na serikali juu ya mkakati wa kutekeleza matakwa hayo. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Nipashe, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo tukiangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Wenyeviti dawa anika vijio vya mihadarati viko maeneo wanakoishi vigogo kisiasa kiuchumi, walalamikia polisi kushiriki na wazungu wa unga. Na habari hii tukiangalia kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo inasema ikiwa ni siku ya pili tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwapa siku 10 wenye viti wa serikali za mitaa kutoa taarifa na nyendo za wanaojihusisha na dawa za kulevya. Wenye viti hao wametaja vijiwe mama vya uuzaji na utumiaji mitaani kwao. Wenye viti hao wa mitaa Oysterbay, Kunduchi, Kawe na Magomeni wamesema vita hivyo vinawezekana na wanachohitaji ni ushirikiano zaidi kutoka serikali kuu, polisi na mkoa. Baadhi ya wenye viti hao walisema vita hivyo vilikuwa vigumu kutokana na baadhi ya polisi wasio waaminifu kuchukua rushwa, kujihusisha na uuzaji, kutumia dawa hizo na kutembea na wasichana wanaojiuza kwa kuwa baadhi yao hutumia na kuuza mihadarati hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Lakini pia kuna habari nyingine zinazosema wapinzani wamsusia tena Dr. Tulia. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia mbunge ataka utajiri wa Makonda uchunguzwe. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine sema Chenchi ampeleka darasa la mzee wa miaka 78. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini DCI abainisha vipaumbele vyake. Pia kuna habari ya kimataifa inayosema yasema serikali ya Syria imewanyonga watu 13,000. Habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Jambo Leo inasema Matumla Junior kutopanda ulingoni mwaka mmoja. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wake ambao kuna habari inasema mamia waozea gerezani, wasanii 13 kotini Dar, Kamanda Sirro akamata wengine kuwataja hadharani leo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Habari Leo inasema wakati watuhumiwa 13 wa dawa za kulevya wakiwemo wasanii wakifikishwa mahakamani jana, serikali imesema kwamba kuna mamia wa Tanzania wako magerezani katika nchi mbalimbali duniani kutokana na kukamatwa na kufungwa kwa sababu ya biashara ya dawa za kulevya. Serikali kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda imeanzisha mapambano dhidi ya wote wanaohusika na dawa za kulevya nchini na Jana watuhumiwa 13 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka ulipeleka maombi ya kuweka chini ya uangalizi wa washtakiwa hao ili kuwa na tabia njema katika jamii. Naye kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Simon Sirro akizungumza suala la dawa za kulevya alisema wanaendelea na operesheni na tayari wamekamata watuhumiwa wengine ambao leo atatoa taarifa na majina ya watuhumiwa hao. Kuhusu suala la naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla akijibu hoja ya wabunge na kuviagiza vyombo vya usalama kumtafuta mtu anayejulikana kwenye mitandao ya kijamii kama James Delicious kwa kujitangaza kama shoga kinyume cha sheria na kumfikisha mbele ya sheria kujibu tuhuma za kuendelea biashara ya kuuza kingono ya kinyume cha maumbile. Sirro alisema ushoga ni kosa kwa mujibu wa sheria. Alisema ushoga ni kosa kama makosa mengine ya kihalifu na wakibainika wanakamatwa, hivyo katika operesheni zao pia watakamatwa, ingawa ni vigumu kuwajua. Hivyo amewataka wananchi kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na vitendo vya ushoga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo inasema viroba sasa kupigwa marufuku, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 9 inasema serikali imesema iko kwenye mchakato wa kupiga marufuku matumizi ya pombe ya kiroba baada ya kuonekana kuwa inasababisha madhara makubwa kwa jamii, hususan kwa vijana. Pia imebainisha kuwa inaandaa utaratibu wa kushirikiana na wenye viwanda ili kinywaji hicho kiwekwe kwenye vifungashio vinavyoonekana tofauti na vifungashio vya sasa ambavyo ni rahisi mtumiaji kuficha. Kauli hiyo ya serikali ilitolewa na mawaziri watatu bungeni mjini Dodoma juzi na jana baada ya kuibuliwa kwanza na kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Taarifa ya kamati hiyo iliyowasilishwa bungeni na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Jasmine Tisekwa ilisema kamati hiyo imebaini uwepo uhusiano mkubwa kati ya matumizi ya pombe za bei rahisi maarufu kama viroba na kuongezeka kwa tabia hatarishi zinazochangia ongezeko la vijana katika matumizi ya dawa za kulevya. Alisema kamati hiyo inashauri serikali iangalie uwezekano wa kuiondoa pombe hiyo kwenye soko kwani madhara yake ni makubwa na yanateketeza nguvu kazi ya taifa. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 9 wa gazeti la Habari Leo. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema wasichana zaidi ya 800 wakeketwa Mara. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema Lissu atoa daa wapinzani wasusa bungeni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia pia gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Makonda akamiwa, mbunge CCM ataka achunguzwe mali zake, Wema akwama, DJ wa Diamond TID Petit Mani wawekwa chini ya uangalizi. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 2 na 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari nyingine zinazosema wabunge kukamatwa kwa chafua hali ya hewa, Lissu alala selo ndani. Habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa kwa mbele kuna habari inasema kukamatwa na polisi, mbunge Lissu waligawa bunge, wabunge wa upinzani watoka nje bungeni wakipinga utaratibu uliotumika kumkamata, anyimwa dhamana leo kupanda kotini. Ni habari hiyo kubwa ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari inasema sheni ya kero udhalilishaji wanawake watoto, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia 16 kotini dawa za kulevya ni watuhumiwa Makonda, mahakama yatoa uamuzi. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira zinasema wafanyabiashara pombe za kienyeji wawe na leseni, asema Waziri Jafo. Lakini pia Majaliwa asema kituo mabasi ya kusini Temeke kiamie Mkuranga. Tukimalizia na habari nyingine inasema mgodi wa makaa ya mawe Kiwira kufufuliwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Na tukiliangalia gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo, katika ukurasa kwa mbele kuna habari inasema vita ya dawa za kulevya, wasanii kuishi chini ya uangalizi, Wema Sepetu kupandishwa kizimbani leo kwa bangi, viongozi wa dini watoa siku 7 mapapa kujisalimisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia Lissu aendelea kusota rumande, wabunge upinzani wazusha vurugu bungeni. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3. Viroba Kupigwa marufuku. Lakini pia Makonda hajavunja sheria, sema Mwakyembe. Walimu watakiwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Habari nyingine nasema Kinana kuongoza mazishi ya Makada. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Uhuru, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Makonda vuruga vigogo ni kwenye sakata la dawa za kulevya, wamo Kikwete, Mwigulu, Nape, lakini pia wabunge wa charuka wataka mali zake zichunguzwe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kivuli cha Lissu Lema Zitto cha tikisa bunge, Zitto alala bungeni kukwepa polisi, Lissu asota Lupango. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia Wema endelea kusota rumande, wenzake wapeta, walimu waitisha serikali. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Serengeti Boys yahitaji bilioni 1. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sani peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Letera pamoja na gazeti la Dimba, ambapo gazeti la Letera katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema simanzi kotini, Wema Sepetu bado anashikiliwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Leteraha. Habari nyingine nasema Omoja ataja sumu ya Yanga, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Msuva itosa Yanga, ni habari pia hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Leteraha. Habari za kimataifa zinasema Pogba afanya kufuru, Wenger ovyo kabisa, ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Leteraha. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Wenger ovyo kabisa, beki ya ponda upangaji kikosi, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Leteraha. Katika gazeti la Dimba kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga Simba ndani ya 18, Lwandamina ingia vitani kulinda rekodi ya Plujim, Omoji kukipeleka kikosi chake kusikojulikana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Rekodi za Yanga kafu za watisha wa Komoro, ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Wema ngoma bado nzito, Teddy na wenzake wachomokea mahakamani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari za kimataifa zinasema jina la Samatta la Tole Leicester City, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Zlatan asema nyie chongeni mimi nawanyosha tu. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inasema Zlatan Ibrahimovic asema nyie chongeni mimi nawanyosha tu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Pia sitaki ujinga, Conte adai ubingwa ni lazima utue darajani hata kwa ngumi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Dimba. Tukimalizia na habari nyingine nasema Liverpool kazi mnayo msikieni Harry Kane. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma, na habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Na huu ndio mwisho uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka pa AyoTV, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kuweza kupata habari zetu nyingi zaidi. Jina langu naitwa Alice Tupa.